Sasa basi, ninachoagiza, mkikuta familia yake naomba muiteke, mniletee hapa chapu kwa fasta. Hiyo kazi inatakiwa ifanyike ndani ya dakika 10 tu tumemaliza mchezo. Sawa sawa?
Sawa.
Tumelewana mpaka hapo?
Sawa mkuu, hiyo haina shida.
Yaani dada, mwenzio kwa nini sikutane na zali la mentali? Ndio umeniagiza nikanunue mboga. Nafika pale njiani nikakutana na bonge la HB, mkaka fulani hivi mbavu mbavu. Akanitongoza dada. Unavyojua mdogo wako, nikaja kwenye mfumo hapo nikajifanya na kaza. Nikakaza kaza, dakika za mwisho nikampa namba.
Umempa namba ya nani?
Ya kwako.
Sasa sikiliza mdogo wangu nikwambie. Maisha yenyewe nyumbani kama unavyoyaona, kaka mwenyewe mlevi kama nini. Yaani kikubwa mdogo wangu cha kukushauri, zingatia maokoto kama anayo tu. Oh.
Tulia, pisha habari yake. Kashaingia mdomo wa mamba shoga yangu.
Uhakika sio?
Tunabaruza. Au sio?
Huyu mtoto mbona toka nilivyomtuma hajarudi mpaka sasa hivi, atakuwa kapitia wapi? Au atakuwa kapitia kwa Mama Amina? Ngoja nijaribu kumpigia Mama Amina.
Ndio hivyo dada yangu.
Yero
Ehe, kumekucha.
alikuwa naye akamwona naye akasema itakuwaje mwaka huu? Akasema Yesu amepigana alijafunga. Unapiga makofi. Haya. Hapo nyie wananchi, Tanzania ina mambo mengi. Alo, Tanzania.
Hey.
Kazi ipo. Ndo kaka yetu huyo kasharudi mjengoni, ba mjengo.
Watu wote wa Tanzania
Cha kufanya hapa tu tukaangalia kama kaja na mboga nyingine, maana anawekaga kwenye yale makoti yake yale.
mnapiga makofi, yaani watu wote maimani sana
Vile alivyolewa kaja na mboga.
Lazima twende.
imiliwe
Twende mwe.
Hebu amka.
Tanzania yenye mikataba.
Yaani, jamani mimi nimechoka.
Alo, aiye.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Habari yako?
Salamu. Karibu, ingia ndani.
Hapana, mimi sio mkaaji. Nauliza mimi nimemkuta.
Hayupo.
Kaenda wapi?
Kaenda kazini.
Kazini wapi?
Kaenda kazini.
Nakuuliza tena kwa mara nyingine. Mume wako yuko wapi?
Mbona kama umekuja kishari?
Usipasi kujua. Nakuuliza kwa mara nyingine. Mume wako yuko wapi? Unaleta utani?
Kwa kweli mpenzi wangu leo umenifurahisha sana yani.
Kweli kipenzi.
Sana yani, sijui mwenzangu umefurahi pia.
Nimefurahi pia kipenzi, nimefurahi zaidi yako.
Kweli?
Kweli.
Poa. Basi utakuja lini getoni kwangu tena? Utakuja lini?
Sasa kesho nitarudi tena maana.
Bwana fanya kweli basi. Unajua ni mwenzio mimi nimemisi hiyo, acha tu. Kweli ya.
Sawa kipenzi.
Basi poa poa.
Aya. Sijui niende nyumbani maana kaka.
Nimependa sana hiyo yani.
Aya, poa.
Basi poa.
Bye.
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Yani.
Na kwa nini nipo hapa?
Unauliza kwa nini uko hapa?
Ndio.
Haya mazingira unayaonaje haya?
Sielewi.
We.
Kwani mimi nimefanya nini?
Usiniletee utani. Nataka unijibu maswali yangu kama ninavyokuuliza. Nataka uniambie mume wako yuko wapi?
Sijui alipo. Sijui alipo.
Wewe unanitania.
Sijui alipo.
Mume wako yuko wapi?
Sijui alipo.
Na kunyonga. Oya, takukata shingo sasa hivi. Wewe nimechachuka vibaya mno mwanangu. Unacheza sheni eh? Na kukata mguu mimi. Oya. Mimi nakuchinja. Yaani nalomba kuliko ubaya wenyewe. Mume wako yuko wapi? Naomba uniambie.
Kwani mimi nimefanya nini?
Yaani usitaki kunitibua hata kidogo. Sikia nikwambie. Unajua paka sasa hivi mtoto wako yuko wapi?
Wewe dada. Dada samani.
Bila samahani.
Dada mambo?
Poa.
Mzima.
Mimi mzima.
Uko poa kabisa.
Niko poa, sijui wewe.
Sawa bwana. Pole kwa safari, japo wote tulikuwa pamoja.
Haina shida.
Sawa. Hivi pole, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rose.
Rose. Sawa. Sio mbaya. Rose, samahani sana. Mimi nimekuja hapa na tumepanda usafiri mmoja, lakini uliposhuka na mimi ndo niliposhuka.
Bila samahani. Ndio.
Lakini hapa kuna mzee mmoja namtafuta hapa, sijajua labda unamjua, anaitwa Mzee Hamisi hapa. Unaweza kumjua?
Ah, Mzee Hamisi. Mzee Hamisi anaishi hapo hivi. Kuna sehemu fulani ukishafika unapiga kona, ukishapiga kona kuna nyumba fulani ya Msauzi ndio hapo hapo. Eh, haupotei.
Sipotei. Kwa hiyo ndo nyumbani mazingira haya.
Mm.
Unaonekana mwenyeji sana, kumbe ndo umezaliwa huko.
Uhakika.
Sawa, sema hata hivyo umependeza sana.
Kawaida mbona?
Sana noma. Sasa kama hutojali, naomba uweze kunisaidia namba yako jioni, naweza nikakucheki kidogo tuongee, maana hapa sina mwingine zaidi ya huyu mjomba. Kwa hata pia nikitulia kidogo ili tuweze kuongea.
Namba ya simu.
Basi.
Sawa. Pia.
Sema umependeza mtoto.
Asante.
Unajua usalama wake mtoto wako?
Sijui.
Sasa usiposema ukweli naua. Naomba uniambie ukweli. Nipe maelezo kamili. Unashangaa nini? Nipe maelezo kamili. Mume wako kaenda wapi?
Mume wangu kaniaga. Kaenda mkoani.
Mkoa? Mkoa gani? Sema.
Jamani, nishawaambia mume wangu kaenda mkoani. Kwani mnataka nini?
Wewe. Sasa usipotaja mkoa gani naua. Taja haraka mkoa gani?
Kaenda Tanga.
Unatuletea ujinga hapa.
Naombeni mwanangu.
Eti naombeni mwanangu.
Nishawaambia.
Oya.
Si nimewaambia mume wangu kaenda Tanga.
Sikiliza. Mtoto wako atakuwa kwenye mikono salama yetu sisi hadi mume wako atakapopatikana. Oya Chiba.
No.
Njoo chukue mzoga huu. Kata mimi.
Kipenzi, naona umeniita uko na baby, umeniita haraka haraka hata sielewi.
Kweli mpenzi wangu, nimekuita kwa sababu nimepata safari ya dharura, ila narudi.
Tena kwa ina maana kwamba unataka kuniacha peke yangu.
Wala usijali mpenzi wangu, najua kabisa kwamba utaumia, ila sasa naomba tu nisamehe kwa hilo.
Yaani mimi kipenzi siwezi kukaa bila wewe, mimi nishakuzoea mwenzio.
Jua tu hilo, ila usiwaze, sawa?
Sasa nitaachaje kuwaza wakati nakupenda na nishazoea kuwa karibu yako.
Nitarudi. Usiwaze mpenzi wangu, narudi tu, wala usiwaze kabisa yani, sawa?
Utarudi kweli?
Nitarudi tu kabisa.
Usinidanganye.
Uhakika yani, siwezi kudanganya kwa kudanganya mpenzi. Nakupenda namna hiyo. Inshallah.
Baby, wow.
Wow.
Wow. Jamani baby, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yaani niko poa sijui.
Niko vizuri kabisa, nilikumisi sana.
Mwenyewe ndo nikumisi pia.
Acha bwana.
Mm.
Kwa hiyo tumemisiana. Aya, nibusu, nibusu. Asante sana. Ah, vipi unani? Mbona kama
Huyu mdogo wangu shemeji yako huyo.
huyo hapo?
Mm.
Jamani, una kazuri naye kama wewe. Vipi shemeji yangu?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Uko mzima?
Mimi mzima kabisa.
Ndio mnafanana fanana kwa mbali. Huyu dadako eh?
Ndio ni dadangu.
Ananiambia na mdogo wangu naye huyo hapo naye mzuri mzuri, si ni kama mimi. Nikasema sawa, siku moja uje naye nimuone basi.
Eh. Ndio mimi shemeji.
Kweli eh?
Mm.
Haya bwana, jamaa karibu sana, mimi niko zangu kidogo mazingira ya hapa hivi. Kwa ndo maana nikakupigia simu hapa kidogo mje nitembelee.
Sawa, hamna shida.
Haya, niambie bibie.
Safi tu.
Haya, maana nimekumisi mwenzio na sio kama mbili nzima sijakuona. Haya.
Yaani mimi ndo nimekumisi unajua.
Kwanza mbona uko busy hivyo? Shida nini?
Niko busy kivipi bwana?
Upatikani sometime moja moja, unajua unanichanganya wewe ninapokumisi.
Si unajua huku umeme nao unasumbua kipenzi.
Acha bwana.
Mm.
Au nikupe hii hapo unatumia, mimi nitumie kisoswadu chako.
Tambo. Mimi siwezi.
Mimi nakupenda sana bwana.
Nakupenda pia.
Asante sana. Jamani, nilikuwa kidogo nina issue moja leo nataka niwatoe kidogo out tukafanye fanye mazingira fulani.
Kweli kipenzi.
Haki ya Mungu. Shemeji unaonaje hiyo hapo?
Kali hiyo shemeji.
Kali eh?
Na mimi tunaenda wote shemeji.
Ah, sasa unakosaje naye? Mimi nataka tu baadaye upendeze, uwake, upendeze wote na dadako, mje tutoke.
Hapo bongo.
Basi hebu gusa kwanza. Na yeye hasa baadaye.
Nataka busu.
Basi mimi najua hapo anapenda kudeka deka. Eti wewe hata nendo unadeka kama huyu.
Wewe kazini.
Eh? Wewe kazidi.
Ah,
Kwa hiyo sasa mimi baadaye baadaye hivi nitapigia simu niwakute wapi?
unatukuta pale barabarani pale stendi.
Baba stendi.
Mm.
Basi poa, nitapigia simu. Sio kani nani nani alafu baadaye mimi nika hii kwa ajili yenu ujue.
Ah, usiwazi bwana. Poa kipenzi.
Mka enjoy. Basi poa, baadaye mimi nitawacheki.
Basi poa.
Usije ukaacha kupatikana eh?
Tunapatikana kipenzi.
Aya, shemeji poa, baadaye msikosee, upendeze.
Haya poa.
Upendeze.
Ah!
Na baby naye upendeze, tuka enjoy enjoy bana, usije ukanitia aibu.
Poa, si unajua tena.
Hamna noma.
Ah, cool.
Ndiye.
Shwari.
Kama kawaida.
Poa.
Kama kawa.
Fresh fresh.
Good.
Naona mmewaleta.
Wareta mkuu.
Kazi nzuri sana.
Bila shaka.
Nawapongeza sana kwa kazi nzuri. Sawa sawa. We, unalalala kwako hapa?
Lechu mwanangu. Mwanangu hawaje kuumiza kweli?
We, mwanangu kitu gani? Sasa basi. Hapa nitakuwa ongea na mume wako. Hebu taja namba ya mume wako. Taja.
06.
Taja.
84 55 10 5.
Naleta zesheni hapa. Na bahati yako mimi ningechukua likomwe lako hili. Shenzi mkubwa wewe. Najidaidai hapa. Hii hapa. Huyu hapa ongea naye.
Halo?
Ndio, habari yako?
Salama baba. Salama.
Vipi familia? Jambo, inaendeleaje?
Hapa tulipo tumetekwa mume wangu.
Mmetekwa na kina nani hao?
Na watu hatuwajui.
Wanadai nini au wanataka nini au wanakwambiaje?
Hatujui, wanakutaka wewe.
Wewe wanataka nini kwa maelezo yao kukwambia?
Sijui, shida ni wewe tu.
Ah, basi sawa, hamna shida mke wangu, nakuja mara moja hapo.
Oya. Hebu napo tusikie kwa makini. Tunakupa masaa 12. Huo umeshafika hapa, na ukichelewa familia yako hutaikuta tena hapa.